Na wenyeji wa eneo la Kimwarer katika bonde la Kerio wameitaka serikali kuichukua na kuisimamia shule ya msingi ya Fluorspar inayokumbwa na changamoto tele kufuatia kufungwa kwa kampuni ya kuchimba madini ya Fluorspar miaka 8 iliyopita. Mambo hayo ama mtazamaji, mambo hayo ilikuwa inasaidia shule hiyo. Na mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana mengi zaidi.
Shule ya Fluorspar ni miongoni mwa shule zilizokuwa zikifanya vyema na kutegemewa na wengi hapo awali, wakati ilipokuwa ikifadhiliwa na kampuni ya kuchimba madini ya Fluorspar. Ilikuwa shule ya kifahari iliyoenziwa na wengi.
Around 2007, 2008, they are totally different. Life was so good here, but today, life is unbearable. We don't know where to learn. We don't know. We are not in the ministry and we are not in the private sector. We are just hanging somewhere.
Very good. Can you clap for Jared?
Lakini mambo yalibadilika baada ya kampuni ya Fluorspar kufungwa miaka 8 iliyopita kutokana na kile ambacho wasimamizi walisema ni kudorora kwa bei ya madini ya fluoride katika masoko ya kimataifa.
The school has been undergoing through a lot of challenges. The school has been struggling on its own. Many staff left the school because of they were not paid.
The parents are paying a little amount of money, and this little amount of money we are supposed to share within the school to see that at least a teacher has gotten something, the support staff have also gotten something, and the other side also we have the bills that we are supposed to pay, we have electricity, we have our suppliers.
Shule hiyo ya kibinafsi ikakosa mdhamini na kuwalazimu wazazi na jamii kwa jumla kujitwika jukumu la kuistawisha, kwani hawangependa ifungwe kutokana na manufaa yake. Baadhi ya majengo yameanza kuharibika huku shule hiyo inayoonekana kutelekezwa ikidaiwa madeni mengi.
Hakuna haja wahangaishwe ati sasa shule sijui ni ya nani, mara ni ya nani, yule ananunua choki. Hii moja kwa moja ni jukumu ya serikali, lakini kwa sababu iko Wizara ya Elimu, tutashauriana na wenzangu, tutapata hapa waraka wa County Commissioner na Governor, na baadaye tutafanya kikao tuangalie mwelekeo.
We don't have any support, and it is our humble request that we be assisted so that we can have the smooth running of the school.
Kwa sasa walimu na wazazi bado wanajizatiti kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu wakisubiri kunusuriwa.
Clap for him.
Gabriel Kudaka, NTV.